Akatoka kule kwa mkutano analia, lakini kama ajabu iko nalia, namjua kama ajabu, tumetoka tauni moja. Huyu ni kiongozi wa praise and worship kwa kanisa moja pale tauni tulitoka Bukavu. Lakini tulipokuwa nakimbia njiani, alikanyaka bomu imekata miguu yake. Sasa nikamwona iko nakuja na miti, iko nakuja nalia, anakuja nalia, anakuja nalia, anakuja nalia. Alipofika iko nalia, watu vile vile ule askofu alio wakimbizi wengi. Kumbe watu wengi kupitia matatizo walipata, waliamua mambo ya Mungu wamefanya nini? Wameachana. Nakwambia ukiona kitu ya mbele ukosa kuangalia kuona nyuma, hautaona maana ya Mungu kwa maisha yako. Lakini kama unataka kuona maana ya Mungu kwa maisha yako, sahau kile kiko mbele, angalia kule Mungu amekutoa, angalia kile Mungu amefanya kwa maisha yako. Basi kwa sababu watu walikuja wengi wakilia, kwa hiyo nilikatisha mahubiri, kasema watu wote tusimame, uwepo wa Bwana yuko hapa, Mungu anataka kushuka. Nikasema mchungaji kuja mbele, nikatuma nyimbo, nikasema watu wote tufunge macho, uwepo wa Bwana yuko hapa, nguvu ya Bwana inataka kutembea. Lakini naambia watu wafunge macho kwa sababu nakuwa na tatizo, nitatoka toka na nilipotuma nyimbo na kazi sasa, funga macho yako, funga macho. Nilipotuma nyimbo nikampatia askofu microphone, nikatoka mbio, nikaenda kwa ofisi, nikafika kwa ofisi nikalia. Nikamwambia Mungu, ni mimi au si mimi? Nachanganyikiwa au sijachanganyikiwa? Niko sawa au siko sawa? Lakini nikiwa nalia, huyo alikuja wa kwanza, kumbe aliona vile nimetoka, akanifuata leo ofisini. Alipofika ofisini akabisha, nikapanguza machozi ya haraka haraka, sione mhubiri kuna nini. Akaingia, akaambia dokta, Mungu akubariki sana. Mimi tangu siku miguu yangu ilikatika, nilimwambia Mungu maneno ya Mungu kwangu haina maana yo. Sasa kwa nini miguu ya wapagani isikatike? Lakini mimi nimetumikia Mungu kuanzia utoto, ndio miguu yangu yote katika. Nisa sitaendaka tena hata siku moja kanisani. Kaambia, lakini Jumamosi usiku Mungu akaniambia enda niende kanisani na miguu inakatika, au anichukue niache kulalamika. Ndio nimeweka. Sasa nilipokuwa nafundisha nakuta mtu wa ndani anikosesha amani kwamba leo naamua kumrudilia nani? Mungu. Sasa na ulipotuma nyimbo kuimbisha, unajua mimi ni kiongozi wa president. Sasa leo ningekuwa na miguu, sijui ningemchezea Mungu namna gani. Aliposema hiyo tu neno, mtu wa ndani akaniambia, wewe unalilia viatu, mwenzako analilia miguu. Ulifanya nini kusudi miguu yako isikatike? Wewe unalilia gari, ni sawa, si mbaya. Lakini kwa wenzako iko unalilia basketi tu. Mungu aliposema na hivi, Mungu akanifunua picha ya pili. Kwanza kunionyesha vita ya Kongo ndio imeua watu wengi dunia nzima, karibu sawasawa na vita ya kwanza ya dunia, watu milioni 12. Mungu akaanza kunionyesha vile. Nakumbuka mama, tulifanya karibu siku 3 bila kula, wanashika mama wajawazito, wanampasua na kisu live, mtu akiwa hai, wanakata mtu na wanatwanga kwa kisu. Sikia vita, lakini nikaona yote. Mungu akasema ulifanya fanya nini? Mungu akasema tangu kuzaliwa haujawahi kutembea safari kama hii. Ulifanya fanyaje ufanikiwe mpaka ufike hapa? Najua nilipotoka pale kanisani sikusubiri utaratibu. Nilienda kwa nyumba kulia, lakini kulia ya pili kwamba mimi si mtu wa shukrani. Hata kama baba na mama walipoteza, kuna familia walipoteza familia nzima.
Lakini mimi bado nilifanya nini? Nilibaki.
Mm.
Unaelewa, ukiwa hai chochote kinaweza kutokea kwa maisha yako.
Mm.
Ukiwa hai leo unaweza kuwa kwa miguu, kesho ukawa kwa gari. Ukiwa hai leo unaweza kuwa bila kazi, kesho ukawa na kazi. Ukiwa hai leo unaweza kuwa maskini, kesho ukawa nani? Tajiri. Nilienda kuomba Mungu msamaha. Nikalia. Nikamwambia Bwana, nashukuru kwa vile ulinipa. Mkono wa baraka walinipatia kwa hiyo ibada. Nikamwambia Mungu, hii ni sadaka yangu ya shukrani. Haikufanya miezi miwili. Nilirejesha karibu kila kitu. Ndege kwanza iliturudisha kila watu warudie kwao. Nilipofika kwa tauni yangu, marafiki yangu wakaja kwangu wengi kunisikia huruma, wakanipatia dola 15,000 ya Marekani. Nunua viti, nunua vitanda, nunua hivi. Nikafanya harusi ya mbwembwe. Kila kwa miezi chache sana. Angalia, miezi 6 ya kunungunika na kulalamika haikubadilisha kitu chochote.
Chochote.
Lakini mwezi siku moja tu nilipogeuka kuangalia kile Mungu amefanya, miezi 2 nilirudisha kila kitu kwa nyumba. Miezi 2 nikaoa mwanamke mrembo sana, iko kwa sura na kwa tabia, iko na kuabudu ni kusujudu, kuabudu ni kuinua ukubwa wa Mungu, na kuabudu ni kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Na kwa dakika moja, dakika moja, acha kuangalia kile kiko mbele yako, angalia mambo mahali Mungu amekutoa. Lazima umetokea hata kijijini, ulifika hapa Dar es Salaam ukapokelewa na mtu, lakini leo unatembea, leo kuna kwako, una sababu ya kumwambia Bwana nini?
Mm. Mm.
Asante. Acha kuangalia kila dakika moja, nakupa dakika moja, si mbili, dakika moja. Una sababu tunataka kufanya dakika moja hapa, tutume nyimbo drums huko, unaenda na sauti kubwa sana, inahitaji isikike kila kitu. Tunataka kufanya dakika moja, angalia tu miaka 10, miaka 20, miaka 15, miaka 5 ilipita, aina ya maisha ulikuwa nayo, lakini Bwana akakupandisha, akakupandisha, lakini hautaki kuona ile, unaona tu kile kinasimama wapi mbele yako.
Mm.
Hautaki kuona Mungu mahali Mungu ametoka. Hautaki kuona Bwana amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Sasa najua tulikubaliana leo tutaleta sadaka yetu ya shukrani, lakini kusudi tumjengee Bwana nini pale nyuma. Tukasema tuna haja ya 15 million. Bwana ametutoa mbali. Na baada ya kumshukuru Mungu, angalia, kuanzia ile 97 niliposhukuru Mungu, nilikuwa first time nihame nchi yangu 98, nikahama Kongo, nikatoka Kongo, nimetembea bara 5 yote ya dunia, na sikutembea kuishi. Nimeishi bara ya Afrika, nimeishi bara ya Ulaya, nimeishi bara ya Marekani, nimeishi kwa nchi mingi, Australia. Na vitu le Mungu amefanya kwa maisha yangu, hata ile siwezi kuikumbuka tena chochote ile kwa